Ikiwa umesibiwa na dhiki kama vile maradhi na matatizo mbalimbali, au unahitajio unahitaji, basi katika Qur'ani kuna aya. Lau utaisoma hii aya kisha ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile atakupatia. Anasema Sa'id ibn Jubair rahimahullah, inni la a'rifu ayatan, mimi kuna aya ndani ya Qur'ani naitambua, ma qara'aha ahadun qattun fasala Allah shay'an illa a'tahu iyyahu, hakuna mtu yoyote aliyewahi kuisoma hii aya kisha akamwomba Allah hitajio lake lolote isipokuwa Allah alimpatia. Aya yenyewe ni ndani ya Suratu Zumar aya ya 46. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul illahumma fatira samawati wal ard alima alghaibi washahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ewe Mola muumba wa mbingu na ardhi, unayajua yanayoonekana na yasiyoonekana, wewe ndiye utakayehukumu baina ya waja wako katika yale wanayohtalifiana. Basi aya hii isome ikiwa una dhiki, una shida na matatizo mbalimbali, muombe Allah akuondoshee. Au ikiwa una hitajio lolote, muombe Allah akupatie. Baada ya kuisoma aya hii, Allah atakutatulia shida zako na atakupa hitajio lako.